Kama ungekuwa unatamani kusoma kitabu au kuanza kusoma kitabu kimoja tu sasa hivi na ukaniuliza mimi Bwana Ezden, hivi nisome kitabu gani sasa hivi? Kitabu ambacho unaona kwamba pia kinaweza kikakubadilisha sana mindset yako, kikabadili namna unavyofikiria, lakini kikakuondoa katika mtu kuwa mzembe na kuanza kuwa mtu mwenye kutekeleza mambo mengi na majukumu mengi kwa wakati, ningekushauri sana usome kitabu kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, kilichoandikwa na Bwana Godius Rweyongeza. Hiki hapa, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Na leo karibu sana nitakupitisha sehemu ambayo hata tutaangalia, je, vitu vidogo vinawezaje kubadili maisha yako. Karibu. Success Path Network, Each One Teach One. Karibu sana, mimi naitwa Ezden Jumanne. Tunakwenda moja kwa moja kwenye kitabu cha leo ambacho ni Vitu Vidogo, yani Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, kilichoandikwa na Bwana Godius Rweyongeza. Katika episode iliyopita tuliweza kuongelea kidogo kuhusiana na kitabu hicho. Kama ukuona episode hiyo, basi hakikisha una click hapa hivi utaona kitabu hicho, alafu tuende mbele. Sasa hivi tuende moja kwa moja tuangalie, nataka tuangalie kutoka kwa kitabu hiki kwamba kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa lakini kuanza kidogo. Yani think big but start small. Start where you are with what you have. Sawa sawa. Ila have a big picture in mind. Fikiria kikubwa lakini anza kidogo. Je, vitu vidogo vinawezaje kubadili maisha yako? Hauna haja ya kufanya kitu bila kujali kitu hicho ni kidogo au kikubwa. Kama hicho kitu hakina manufaa yoyote, kama kitu hicho hakina manufaa yoyote yale kwenye maisha yetu ya kila siku. Hii hali hutokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Hakuna kitu huwa tunafanya, iwe tunajua au hatujui, ambacho hakina manufaa kwetu. Hivyo basi, hii ndiyo kusema kwamba kwa chochote kile ambacho tunafanya lazima kuna manufaa ambayo sisi wenyewe tunapata. Sasa hapa tutaenda kuona ni kwa jinsi gani nguvu ya vitu vidogo inaweza kukupeleka kwenye kupata vitu vikubwa na kuboresha maisha yako kiujumla. Vitu vidogo vinaweza kukusaidia wewe kufanikisha malengo yako. Vitu vidogo vinaweza kukusaidia wewe kuboresha mahusiano yako. Vitu vidogo vinaweza kukusaidia wewe kuimarisha afya yako. Vitu vidogo vinaweza kukusaidia kujifunza ujuzi mpya au hata kuongeza elimu na maarifa. Vitu vidogo vinaweza kukusaidia wewe kuongeza uzalishaji. Hakuna ukomo wowote kwenye kutumia nguvu ya vitu vidogo. Ukomo ni ule unaojiwekea wewe mwenyewe. Awesome. Sura ya kwanza anasema sababu 10 kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa ila kuanza kidogo. Kama unaweza kufanya makubwa ukiwa na rasilimali za kawaida, utaweza kufanya makubwa zaidi ukiwa na rasilimali kubwa. Hiyo ndio mentality. So, let's dive in. Akiwa chuoni alianza kuona ambavyo kamera za Kijapani zilikuwa zinatawala soko la Marekani na hivyo kufanya kamera za Kijerumani kutoweka kwenye soko la Marekani. Alijiuliza, hivi kama kamera za Kijapani zimeweza kuteka soko la Marekani, je, inawezekana kwa viatu vya Kijapani navyo kuchukua nafasi ya viatu vya Kijerumani? Ilipofika wakati wa kuwasilisha andiko la utafiti wa kuhitimu chuo, aliwasilisha mada inayohusiana na kitu hicho. Wanafunzi wengi darasani walionyesha kutopendezwa na hiyo mada. Profesa kwa kumhurumia akaamua kumpitisha kuwa amefaulu. Baada ya chuo, jamaa akaona isiwe kesi. Akaamua kuomba fedha kwa baba yake ili aweze kuitembea dunia nzima. Akatembea nchi nyingi sana za Ulaya na hatimaye akafika Japani. Akiwa Japani akaona sasa huu ndio muda mwafaka wa kuhakikisha kwamba anafanya dili lililokuwa kichwani mwake kwa siku nyingi sana. Nani huyo? Wapi huko? Tuendelee na story. Mwandishi huyu ametisha, kaanza na story leo. Dili la kwanza la kuuza viatu vya Kijapani nchini Marekani. Hivyo akaanza kutafuta kampuni ambazo zinatengeneza viatu. Kampuni ambazo hapo baadaye zitapaswa kumtumia viatu ili awe anauza. Baada ya kwenda huku na kule, akawa amekutana na kampuni moja ambayo walikubaliana kuwa watamtumia pea kadhaa za viatu kwa $50 tu. Jamaa akaomba tena fedha kwa baba yake na kuweka oda ya viatu. Kisha akaendelea na safari yake ya kuizunguka dunia. Akazunguka mpaka alipofika jijini Nairobi nchini Kenya, kisha akarudi kwao. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa kampuni ya Nike. Na mtu anayeongelewa hapo si mwingine bali ni Phil Knight, mwanzilishi wa kampuni hiyo. Mtu huyu alikuwa na maono makubwa sana ya kufanya vitu vya Kijapani vitawale nchini Marekani na kuviondoa viatu vya Kijerumani. Alianza kuuza viatu vya Kijapani kabla ya kuanza kutengeneza viatu vyake mwenyewe, na baadaye kampuni yake ikawa kubwa sana.
Na hili hapa linatupelekea kwenye sababu ya kwanza na ya msingi kwa nini unapaswa kufikiri kikubwa lakini kuanza kidogo. Sababu hii ni kwamba muda mwingine utakuwa na ndoto kubwa ila hauna fedha za kutosha za kukufanya wewe uweze kufanikisha malengo na vitu vikubwa unavyofikiria. Hivyo, kwa kukosa mtaji wa kufanya hivyo, wewe hapo unapaswa kuanza kidogo. Unapaswa kuanza na kile ulichonacho. Unapaswa kufanya kile unachokiweza kwanza kabla ya kufanya isiyowezekana. Sababu ya pili. Sababu ya pili ni ukosefu wa rasilimali muhimu za kukuwezesha kufanya makubwa kwa wakati mmoja. Ndio maana unapaswa kuanza kutumia rasilimali zilizopo. Ili uweze kufanya makubwa, unahitaji rasilimali kama muda wa kutosha, watu, elimu na kadhalika. Lakini unakuta kwamba hauna vitu vyote hivyo. Hivyo unapaswa kuamua kwamba unaenda kuanza kidogo na baadaye kukuza rasilimali hizo ili ziweze kuwa sehemu kubwa zaidi kadri utakavyokuwa unaendelea na safari. Sababu ya tatu ni kuwa wakati mwingine kuanzia juu sio jambo la afya kwako. Kuna watu wameanzia juu na kujikuta kwamba wamefeli vibaya sana hapo baadaye. Hivyo basi, badala ya wewe kuja kufeli na kuanguka vibaya hapo baadaye, unapaswa kujijengea utaratibu wa kuanza kidogo kidogo na kukua kadri unavyoenda. Hiyo ndio don't skip the process, never skip the process, au ukitaka kuruka hatua uende hatua ya mbele. Sababu ya nne ni kujiimarisha kadri unavyokuwa. Kufika kileleni ghafla kunaweza kukufanya upoteze kila kitu na hivyo kukufanya uanze upya. Hata hivyo, unapokuwa unatoka chini na kuzidi kupanda juu, ni wazi kuwa utaujua mchakato wote unaohitajika ili kukufanya wewe uweze kufika juu, na hata ukianguka bado unaweza kusimama tena, kwa sababu ni wewe ndio uliyesafiri safari ile ya mwanzo na unajua kila kitu. Kuna nukuu mimi naipenda sana. Nimeanza pale mwanzo nikasema mimi hupendelea sana nukuu mbalimbali. Quotes inasema hivi: It's better to be ready for an opportunity and not to have one than having an opportunity and not being ready. Kwamba ni bora uwe tayari kwa fursa fulani alafu ukaikosa. Tunapoongelea kuwa tayari ndio kama hii, kwamba ni bora ufanye mchakato polepole lakini unajua unakuwa umejiandaa uko tayari alafu fursa ukaikosa, labda usitoboe, sawa. Than having an opportunity and not being ready, kuliko ukaipata fursa afu wewe hauko tayari, haujui kitu chochote, utadondoka vibaya. Ndio wale watu wana skip process, wanaruka, wanaenda juu, wanakuwa wakubwa, wanapata majina, wanapata kazi, wanafika hawajui chochote kufanya hizo kazi, wanadondoka chini. Hakuna atakayewaamini tena kuanzia hapo. Na ujaribu kupanda mti afu kujiachia uende chini, afu ujaribu kupanda tena uone kama itakuwa rahisi. Nipo hapa, utakuja kuniambia. Sababu ya tano ni kuwa unapata nafasi ya kufanyia kazi vitu vidogo na kuona vipi vinafanya kazi bora huku ukiendelea kuboresha bidhaa zako. Asilimia kubwa ya kampuni kubwa zote tunazozifahamu sio kwamba zilianzia hapo zilipo leo. Unakuta kwamba umeshawahi kujaribu bidhaa mbalimbali kabla ya kufikia hapo zilipo leo hii. Hata hivyo, kabla ya kujaribu huko ndiko zimejikuta kwamba bidhaa fulani zinapendwa zaidi na watu na hivyo kujikita zaidi kwenye bidhaa ambazo zinapendwa na zinalipa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa tayari kwenda polepole na kujaribu kila bidhaa, wakaja kugundua fulani hazipendwi, fulani zinapendwa zaidi. Kwa hiyo wanaamua mwisho wa siku kufanya maamuzi ambayo wanastiki kwenye kile ambacho kinatoka zaidi. Mfano, ukifuatilia kampuni kama Toyota, leo hii inafahamika kwa kutengeneza magari, ila sio kwamba kampuni hii ilianzia hapa. Kuna sehemu ilianzia, ikajaribu vitu mbalimbali mpaka kuja kufikia maamuzi ya kutengeneza magari. Kuna kipindi kampuni hii ilikuwa inauza cherehani. Toyota ilikuwa inauza cherehani, au sio? Si unaweza kuona hivyo. Kama inachekesha na furahisha kidogo nini, lakini hiyo ni safari. Sawa. Ya kampuni, kompyuta za kwanza za kampuni ya Apple hazikuwa bora kama hizi ambazo tunaziona leo. Ukiziangalia kompyuta za miaka hiyo ya miaka ya 80 au mwishoni wa miaka ya 70, utagundua kwamba zilikuwa sio nzuri kama hizi tunazotumia leo. Kumbe hawa watu walitengeneza kompyuta za kawaida, wakazipeleka sokoni, wakaona jinsi soko lilivyokuwa linafanya kazi, na hatimaye sasa wakawa wameanza kuboresha kile walichokuwa wanafanya na kupata kitu ambacho kilikuwa bora zaidi. Nadhani kwenye hili mfano mzuri ni wa simu janja, hizi smartphone. Simu janja ya kwanza kabisa haikuwa bora kama hii. Kamera za simu janja za mwanzo zilikuwa na viwango vya chini sana, ila kila mwaka walikuwa wanazidi kuboresha na kuja na toleo ambalo ni bora zaidi. Hawakusubiri wajue kila kitu ili watengeneze simu janja, bali wanatumia nguvu ya vitu vidogo huku waboreshe ili bidhaa zao kuwa imara zaidi. Ni nguvu ya vitu vidogo sasa inaanza kujionyesha yenyewe. 8, kukuondolea msongo wa mawazo. Ujue unapokuwa na jukumu kubwa na unaliangalia kwa ukubwa wake, unaweza kujikuta kwamba unapata msongo wa mawazo.
Ila ukijua kwamba kila kitu kikubwa ukikichukulia hatua ndogo ndogo, basi inaweza kukusaidia sana kukamilisha. Kitu hiki kinaweza kukupunguzia na kukuondolea kabisa msongo wa mawazo. Hebu chukulia umepewa kazi ofisini, ila umeiweka na unakuja kuanza kukimbizana nayo siku moja kabla ya siku yenyewe ambapo kazi inahitajika. Ni wazi kuwa siku hiyo utakuwa na msongo wa hali ya juu sana, kwa maana usipokamilisha kazi hiyo, kesho yake utapata tabu sana. Unakuwa na hofu ya kuwa pengine utapoteza kazi yako au kukatwa mshahara, au unaogopa kuaibika mbele ya rafiki zako wakati unawasilisha hiyo kazi. Kitu hiki kinapelekea wewe kufanya kazi hiyo ovyo ovyo kabisa. Kesho utaenda kazini ukiwa na msongo zaidi, maana kazi utakuwa unajua umeifanya chini ya viwango, na isitoshe umechoka. Utakuwa unahofia bosi wako atasemaje akiiona kazi hiyo ya hovyo unayoenda kuiwasilisha. Kitu hiki ni wazi kabisa kuwa kitakunyima amani na kukuletea msongo mkubwa wa mawazo. So naomba niishie hapa kwa wakati huu. Kwa hiyo tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana hapa katika chapter hii ambayo tumeona sababu kwa nini unapaswa kufikiria kikubwa ila kuanza kidogo. Wakati wote ule kwenye chochote kile ambacho unakifanya, hakikisha unafikiria kikubwa lakini unaanza kidogo kidogo, kwani hiyo ndiyo njia sahihi zaidi ya wewe kuweza kufanikiwa. Kitabu kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, ameandika Bwana Godius Rweyongeza. Wakati mwingine tena nitapitia kitu kingine kidogo kuhusiana na kitabu hiki. Kwa sasa hivi endelea kufuatilia Success Path Network. Bado kuna vitabu vingine tena ambavyo nimeongelea. Kuna vitabu vingi sana, waandishi ni wengi sana. Hii ni platform yako wewe pendwa kabisa ambayo inaweza kukufahamisha vitabu vingi unavyotakiwa kuvisoma, unavyotakiwa kuvitafuta, unavyotakiwa kuwa navyo nyumbani kwako. Karibu sana mpaka wakati mwingine. Shukrani sana Ubeid nyuma ya kamera. Shukrani kwa wewe kwa kuangalia, kufuatilia, kutazama. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutupa nguvu na afya ya kuweza kuwepo hapa kufuatilia na mimi kufanya hiki ninachokifanya sasa hivi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.